Nishakutaja Mheshimiwa Anna Tibaijuka, karibu tusikie mchango wako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, na mimi naomba niungane na waliotangulia kuwapongezeni waheshimiwa mawaziri wote wawili waliotuletea mikataba hii ya kimataifa kusudi na sisi tuweze kuilizia. Katika uchangiaji wangu ni jambo zuri na wote kama ilivyosemwa, hasa ule mkataba wa FAO ule. Nataka kusema kwamba ni mkataba umekuwepo kwa muda mrefu. Mimi nimeshuhudia akifanywa kazi, bado niko huko Umoja wa Mataifa. Na sasa niseme kwamba labda ni muhimu sana kusema kwamba kwa kuwa tumechelewa kidogo kuridhia mikataba hii, nimefarijika sana mimi kuona kwamba katika bunge hili tukufu inaonekana pande zote tunakubaliana kwamba turidhie. Kwa hiyo naunga mkono hoja. Sasa katika kuridhia hiyo na serikali katika kutupa taarifa, nina mambo mawili Mheshimiwa Spika ya kusema. Kwanza naomba Mheshimiwa Waziri wetu wa Mifugo na Uvuvi ajaribu kuangalia kwa wenzake hali tuliyo nayo huko katika bahari kuu. Manake ninachofahamu mimi ni kwamba sisi Tanzania tuna haki ya kupewa eneo zaidi katika bahari kuu ambalo bado tunalidai. Mheshimiwa Spika, kazi hiyo imekwama kule Umoja wa Mataifa, na nadhani sasa Mheshimiwa Waziri Mpina, wewe ndiye mhamasishaji, wewe ndiye mwenye samaki, wewe ndiye mwenye viumbe kule baharini. Nadhani ni muhimu kuangalia mchakato wa kudai extended continental shelf ya Tanzania umefikia wapi. Kazi hii naifahamu kwa sababu niliwakilisha mwaka 2012 nikiwa waziri wa ardhi, niliwakilisha Umoja wa Mataifa New York kwenye kamati husika ya the International Convention on the Law of the Sea kudai eneo letu. Sasa tusipoangalia tunaweza tukalizia mikataba hii, lakini kuna sheria zinazotawala utawala wa maji duniani, ni International Law of the Sea. Labda ingekuwa ni vizuri kulijulisha bunge hili mchakato huo umefikia wapi. Mheshimiwa Spika, labda tu kwa kufafanua zaidi ni kwamba tumesikia hapa na kamati imezungumza vizuri, extended exclusive economic zone ni nautical mile 200 unapewa baada ya maji yako, territorial waters. Lakini Tanzania kwa sababu ya mito yetu, hususan mto wa Rufiji, mto wa Pangani, mto wa Wami, ndio zinalisha viumbe baharini. Kwa sababu hiyo tunastahili kupewa nautical miles 150 zaidi ndani ya bahari kuu. Sasa hiyo ni hazina kubwa ya taifa, na ninadhani kwamba Mheshimiwa Waziri wa Uvuvi aangalie na wenzake wanaohusika, hususan waziri wa mambo ya nchi za nje na waziri wa ardhi, kwamba hatupotezi hazina hiyo, kwa sababu unapopeleka maombi Umoja wa Mataifa kuna muda, usipofuatilia unaweza ukaondolewa kwenye orodha. Kwa hiyo ni jambo nimeona kwamba niliseme na huu ni wakati wake. Tunapolizia sasa mkataba huu, pia tujue utawala wa bahari duniani na tutaweza kudhibiti huo uvuvi haramu katika bahari zetu. Mheshimiwa Spika, swala la uvuvi haramu nadhani ni swala ambalo wote tunakubaliana kwamba ni swala hatari, lakini pia ni swala la teknolojia. Na sisi kama nchi inayoendelea haina wakati mwingine tufaidike kwa kuomba misaada pale tunapohitaji, kwa sababu uwezo pia wa kudhibiti hizi meli kubwa, gharama inayohitajika, teknolojia inayohitajika, unaweza kukuta kwamba hatuna. Tukisharidhia mkataba kama huu, na sisi basi, na imesemwa na wengine, tunaweza pia kuomba msaada wa wataalamu na vifaa na fedha za kutusaidia kuhakikisha kwamba hapa kwenye bahari yetu kuu sio inakuwa shamba la bibi, kila mtu anafanya anavyotaka, na hasa uchafuzi wa sumu zinazotupwa katika bahari zetu. Ilifikia kuna mahali pale, wala siendi mbali, pale Kawe Beach waliwahi kutupa magudulia ya sumu hatari. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo vinaendelea kwa sababu hatujajibu.
Taarifa, taarifa.
Ndiyo taarifa, tafadhali Mheshimiwa Zungu.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Profesa. Kwanza nimpongeze kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuhakikisha extended continental shelf ya Tanzania na kupata hizi kilomita 150. Juzi mimi nilikuwa Umoja wa Mataifa, tumeifuatilia hili swala. Tuko katika Namba 59 ya shauri la Umoja wa Mataifa na limekaa vizuri. Tatizo vikao vya Umoja wa Mataifa havikai kutokana na nchi wanachama ambao wako kwenye commission ile wanatakiwa walipiwe gharama zao za kuhudhuria vikao na nchi zao. Kwa vile nchi zao hazilipi gharama, ile commission haikai. Kwa kuto kukaa, justice delayed, justice denied. Tunakosa haki yetu. Lakini vile vile Kenya nao wanashauri na Somali, na shauri lile linaweza likatuathiri kama Somali wakishinda, kutokana na mpaka kati ya Kenya na Pemba, eneo Kenya na Pemba. Kwa hiyo nataka nimpe taarifa tu kwa liko vizuri, serikali wanalifuatilia na kamati tuko karibu nalo kuhakikisha haki ya Tanzania inapatikana.
Asante sana. Ni kweli Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Mambo ya Nje alikuwa kule Union kwenye General Assembly akifuatana na waziri wa mambo ya nje hivi juzi tu. Mheshimiwa Profesa Tibaijuka, endelea na mchango wako.
Yes, Mheshimiwa Spika, ninashukuru sana kwa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Mambo ya Nchi za Nje na nimefarijika kusikia kwamba swala hilo linafuatiliwa. Ni muhimu sana. Sasa nikirudi kwenye uwezo wetu basi wa kutekeleza hii mikataba tukisha saini, sisi ni nchi inayoendelea, bado tuna haki ya kupata msaada wa hawa wenzetu waliotangulia, na kwa kweli wenyewe kwa sababu ya teknolojia zao, Mheshimiwa Spika, ndio wana uwezo pia wa kuchafua na kutumia hizi mbinu haramu ambazo zinakuwa na athari kubwa. Kwa hiyo tusibaki nyuma, Mheshimiwa Waziri, usibaki nyuma katika kuweka sasa ufuatiliaji ambao ni chanya. Kuna ufuatiliaji mwingine ni urasimu tu. Mtu hana vifaa, atakaa anasumbua meli, anaweza hata akaleta kero. Mimi nafikia kwamba tufanye kazi kwa weledi, kwa sababu tunaposema tuweke watu wa kudhibiti, je, wana uwezo wa kudhibiti? Wanakuja kufanya juhudi au kama Nyerere alisema ni juhudi bila maarifa? Swala hili ni muhimu sana katika hasa vyombo tunavyojiwekea kudhibiti. Mheshimiwa Spika, jambo la pili, nirudi sasa kwa haraka kwenye swala la mkataba wa umeme wa jua. Umeme wa sola huu na umeme wa jua ni kitu kizuri sana. Naomba kusema kwamba lakini sisi kitu kimoja kinachotukwaza kama taifa linaloendelea na kama taifa lenye vijana na vijana ambao hawana ajira ni kule kushindwa kuweka sasa utaratibu kwa vijana wetu kuunda makampuni ya sola yatakayoweza kuleta teknolojia katika majumba na kutoa huduma. Mheshimiwa Spika, kutegemea TANESCO kutumia sola ni kutwanga maji kwenye kinu kwa sasa hivi. Mheshimiwa Waziri, mimi nafikiria kwamba ingekuwa ni bora ukatueleza sasa unavyojaribu kusaidia vijana wetu hawa ambao tunawaambia wajiajiri wakati sisi tumeajiriwa, lakini hatuwawekei utaratibu wa kwa mfano kuunda kampuni mahususi ambazo zitaweza kueneza umeme wa sola. Vijana wanamaliza engineering, wako kule mijini hawana kazi. Naomba, nadhani ni fursa tunaposaini mkataba kama huu, ni fursa mwafaka pia kuwapatia teknolojia lakini na huduma inayotakiwa. Maanake katika unaposambaza kitu kipya kina ukakasi. Ukiwaambia watu tukufungie sola, yeye anaona nyaya za TANESCO zinapita, nyaya zinapita juu, anaona unamsumbua, kama unamfanyia shamba la majaribio, yani guinea pig. Kwa hiyo mtu anataka kitu ambacho ana uzoefu nacho. Sasa tukiwa na vijana ambao wanaweka makampuni ya kuhakikisha kwamba yanapata soko. Sasa kazi yetu ni nini? Kazi yetu ni halmashauri. Halmashauri ziweke sehemu, ziwape masoko, inaitwa public procurement. Public procurement lazima iwezeshe dissemination ya teknolojia. Teknolojia mpya haiwezi kusambaa kama haina public procurement policy inayoisupport. Yaani kwamba kule kununua kwa upendeleo kabisa kampuni za vijana ndio tutaweza kuondokana na hii ngonjera ya umeme wa sola, umeme wa sola, lakini watu hawako tayari kuwa kwenye majaribio. Tuwawekee uwezeshaji. Mheshimiwa Spika, huo ndio mchango wangu, naunga mkono hoja.
Asante sana, nakushukuru sana Mheshimiwa Profesa.
Hivi sasa kwa kujibu swala la Mheshimiwa Profesa Tibaijuka, yako makampuni zaidi ya 7 ya Watanzania. Yuko Lex Energy, yuko Enzora, yuko Baraka, yuko Aitos, yuko Nzoti. Yote hayo ni makampuni ya Watanzania wadogo wadogo na wanashiriki katika kuzalisha umeme mdogo mdogo na kusambaza kwa Watanzania. Kwa hiyo ushirikishwaji wa Watanzania uko pale pale. Hata hivyo, bado kama serikali tunahamasisha Watanzania waendelee kushiriki kwa kiwango kikubwa sana katika kuzalisha umeme huu wa sola ili kuweka mchango mkubwa kwa ajili ya matumizi, lakini kujenga sustainability kwa Watanzania hata kwa miaka mingi ijayo.
Mheshimiwa Spika, pamoja na maelezo niliyosema katika eneo hili, lakini ningependa tu kusema kwamba mkakati mwingine tumetenga maeneo. Yako maeneo mahususi sana ambayo ni muhimu na yanaweza kuzalisha umeme wa jua. Baadhi ya maeneo tunayo hata hapa Dodoma, eneo la Zuzu linaweza kuzalisha megawati 50 mpaka 100, eneo la Kishapu kule Shinyanga megawati 150 mpaka 250, eneo la Mkwese kule Manyoni Singida megawati 100 mpaka 250, na eneo la Same kule Kilimanjaro nayo yanaweza kuzalisha umeme. Haya maeneo tumeainisha na kuyatenga kwa ajili ya kuzalisha umeme wa sola. Hii ni baadhi ya mikakati tu tuliyochukua, Mheshimiwa Spika na Waheshimiwa wabunge, kuhakikisha kwamba umeme huu unanufaisha hasa rasilimali ya ujenzi wa uchumi wa viwanda.